Jeshi la Polisi mkoa wa Tanga limetoa taarifa kwa umma kuhusu tukio la mauaji lililotokea tarehe 16 mwezi huu wa tatu 2026 majira ya saa 10 kamili za jioni katika kitongoji cha Kitwamawe, kijiji cha Mwamboleo, kata ya Lusanga, tarafa ya Ngomeni, wilaya ya Muheza. Katika tukio hilo, mwanamke aliyetambulika kwa jina la Tatu Nyamisi Kiboshori mwenye umri wa miaka 40, Msambaa, mkulima na mkazi wa Mwamboleo, aliuawa kwa kukatwa na kitu chenye ncha kali maeneo ya kichwani, nyuma na shingo, hali iliyosababisha kupata majeraha makubwa, kupoteza damu nyingi na kufariki dunia papo hapo. Uchunguzi wa awali unaonyesha kuwa mtuhumiwa wa tukio hilo ni Hamadi Hamisi almaarufu Sukari, mkazi wa Muheza, ambaye inadaiwa kuwa ni mtoto wa kufikia wa marehemu. Baada ya kutenda tukio hilo kwa kutumia panga, mtuhumiwa alikimbia huku akiwa na silaha hiyo, ndipo wananchi waliokuwa jirani walijitokeza kufuatia kelele za kuomba msaada. Walimfukuza na kufanikiwa kumkamata kisha kumchoma moto na kusababisha kifo chake. Chanzo cha tukio kinahusishwa na mtuhumiwa kuwa na matatizo ya akili. Hata hivyo, uchunguzi zaidi unaendelea. Miili ya marehemu imehifadhiwa katika hospitali ya Teule Muheza kwa ajili ya uchunguzi wa kitabibu. Jeshi la Polisi mkoa wa Tanga linatoa wito kwa wananchi kuacha kujichukulia sheria mkononi na badala yake kutoa taarifa kwa vyombo vya dola ili hatua stahiki ziweze kuchukuliwa. Undani wa taarifa hii umetolewa na kamanda wa polisi mkoa wa Tanga. Nitoe pole kwa wale wote ambao wamefikwa na mitihani hii na Mwenyezi Mungu azilaze roho za marehemu mahala pema peponi. Amin. Mimi naitwa Nasir bin Nasir, ndiye kubakia nasi.